Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakupasha matukio yote ambayo yanatokea, kwa sababu wewe ni mtu muhimu na ni mtu special sana. Lakini jana mwanasiasa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu amepigwa risasi na watu wasiojulikana jijini Dodoma. Mwanasiasa huyo baada ya tukio hilo akakimbizwa hospitali ya mkoa wa Dodoma na kupokea huduma ya kwanza, na taarifa baadaye muda mfupi zilienea kuwa atasafirishwa kwenda nchini Kenya. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter amesema amesikitishwa sana na kushambuliwa kwa mbunge huyo. Ameandika na mnukuu, "Nimepokea kwa masikitiko makubwa tukio la kupigwa risasi Mheshimiwa Tundu Lissu, namwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupona haraka." Aidha, amevitaka vyombo vya dola viwasake wale wote waliohusika na tukio hili la kinyama na kuwafikisha katika mikono ya kisheria. Kwa mujibu wa taarifa ya chama kikuu cha upinzani Chadema kwa vyombo vya habari, tukio hilo lilitokea wakati mbunge huyo wa Singida Mashariki akiwa nyumbani kwake. Chama hicho kimelaani vikali tukio hilo. Wakati huo huo, chama tawala cha CCM kupitia kwa katibu wao wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole amesema chama hicho kimepokea kwa mshtuko mkubwa kushambuliwa kwa mbunge huyo wa upinzani. Na kamanda wa polisi mkoani Dodoma, kamishna msaidizi Jelesi Mroto amesema tayari wameshaanza uchunguzi wa tukio hilo. Hivi karibuni mbunge huyo kutoka chama cha upinzani cha Chadema amekuwa akikamatwa mara kwa mara na polisi akishutumiwa kuwa anafanya uchochezi. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe kupitia ukurasa wake wa Twitter kawataka wananchi kuwa na subira na wasiwe na siasa ya namna hii. Kazi yako moja tu, subscribe, like na comment Salum Media TV kwa ajili ya kupata matukio mbalimbali yanayojiri na yanayotokea.